Pamoja na mambo mazuri ya teknolojia ambayo tunayawaza, lakini mjue kabisa kwamba dunia leo haiwezi kumove forward mpaka tumeinvest much skills na mawazo ya kisayansi ambayo ninyi pia ndio mnayo. Lakini pia tuna eneo la kilimo. What are the roles of engineers kwenye sekta ya kilimo? Juzi tulikuwa tunajadili hapa, Mheshimiwa Rais ameitisha mkutano mkubwa huu wa African Food System Forum kuzungumzia masuala ya Afrika namna gani inaweza kulisha mataifa mengine. Na wengine wazee wetu wakawa wanatulaumu kwamba vijana hatupendi kilimo. Sasa unajiuliza, kama mimi nilikuwa nakwenda sekondari na nimechelewa, naambiwa adhabu yako nenda kalime. Unadhani nilitoka shuleni nikiwa na idea ipi kuhusu kilimo? Yaani nimechelewa shule, adhabu kalime. Mtoto akikosea nyumbani, nitakupeleka kwa bibi yako kulima. Kwa hiyo kilimo bado hakijaingizwa vizuri kwa vijana kuhusu tija yake. Kwa hiyo tulikuwa tunajadiliana pale kuhusiana na namna Afrika inavyoweza pia kuwa ni senta kubwa katika ulimwengu, lakini pamoja sasa na kuhakikisha hiyo human resource inalindwa kiasi cha kutosha. Lakini jambo jingine ni eneo la ulinzi. Nchi yetu sasa inaingia zaidi kwenye ulinzi, kwenye national security. National security, huwezi kuwa na national security ambayo ina assurance kubwa ukiwaweka pembeni wanasayansi na engineers. Nadhani mnajua huo ndio ukweli wenyewe. I wish one day muweze kutembelea baadhi ya maeneo yakiwepo hapo Lugalo na mahali pengine, ingawa hiyo exhibition itakuja kufanyika karibu na uchaguzi ya kuonyesha vifaa vinavyomilikiwa na jeshi na ambavyo vina mchango mkubwa kwenye ulinzi wa taifa letu. Exhibition tutazifanya nyingi, kwa maana ya hiki ni kifaru, kazi yake ni kufanya hivi. Hili ni bomu, kazi yake ni kufanya hiki. Tunawatakia kila la heri kwenye mikutano yenu. Basi hilo tu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Semina hizo zitakuja kwa baadaye sana, lakini sio sasa. Lakini nimefurahi pia kwamba moja ya agenda ambazo mmezijadili ni pamoja na masuala ya project management, subject management training and capacity building also, na masuala ya professional ethics. Eneo pia mojawapo ambalo linatatiza sana ni masuala ya professional ethics. Limekuwa ni gumu kweli kweli, lakini naamini mmejiongezea ujuzi wa kutosha na kubadilishana mawazo mazuri kuhusiana na mada ambazo zimewasilishwa hapa kwetu. Kwa hiyo nina uhakika kwamba mmejadiliana kwa kiasi cha kutosha, jambo ambalo kwa mwakani naamini litaleta tija zaidi na mkutano kama huu. Niwaombe sasa yale maagizo yote ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyatoa jana, basi tuweze kuyazingatia na kuyafanyia kazi kwa haraka. Serikali ya awamu ya sita ina dhamiri kubwa sana katika kuhakikisha kwamba uchumi wa Tanzania unakuwa na inakuwa pia ni uchumi wa viwanda. Kati yenu hapa engineers, nani amewekeza kwenye eneo la Kisarawe tu? Kati yenu hapa, who is among us is invested in that area, Kisarawe tu? Kulikuwa kuna watu kule wanalalamika sana kuhusiana na mambo ya barabara na kila kitu, lakini tayari Mheshimiwa Rais amekwisha idhinisha kuanza kujengwa kwa zile kilomita 41 ambazo zitasave lile eneo lote la viwanda la Kisarawe tu. Lakini mara ya kwanza ilikuja proposal, that was very good engineer. Walikuja tu baadhi ya wawekezaji wakasema tunadhani barabara hii inaweza kujengwa kwa bilioni 30. Kwa mturuhusu tujenge sisi, mtukate kwenye kodi. Umeona, ilikuwa ni approach nzuri sana kwamba sisi mturuhusu tuijenge afu tukatane kwenye kodi, ila nyinyi leteni wataalamu waisimamie. Sasa unaona Tanzania tukifikia hatua hiyo itakuwa ni hatua moja nzuri sana. Maanake watu wataanza kujitambua, wana invest kwenye barabara na invest pia kwenye vitu vingine. Kwa ndugu washiriki wa mkutano huu pia nafikiri kama ambavyo umeona hapa tulikuwa tunatoa zawadi, na niwapongeze sana kwa wale wote ambao mmeshinda, lakini nadhani sio kwamba walikuwa ni washindi kabisa, ila wamekuwa tu kama sehemu ya uwakilishi Kwa wengi wazuri, kwa wengi waliofanya vizuri. Kwa hiyo wasiende labda kusema sisi tu ndio tumeshinda. Hapana, nafikiri ni uwakilishi tu. Sababu pia katika hali ya kawaida huwezi kutoa zawadi kwa wote. Sasa haitakuwa zawadi, lazima wateue wachache, either randomly au systematic, ili waweze pia kuwa ni watu ambao wanawakilisha wenzao. Kwa for those also who have traveled distantly from different places here in the world, tunawashukuru sana pia kwa kuwa na nyinyi hapa. Tunadhani kabisa kwamba Tanzania itaendelea kuwa ni kivutio, na kwa kweli Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefungua milango mingi sana hapa kwetu nchini, na sasa kumekuwa kuna mikutano mingi. Ule mkutano wa juzi mliouona, kwa wale watu wenye mahoteli nafikiri mmejifunza kitu. Kwa awamu tu ya kwanza tulilipa vyumba 2800, lakini bado vikawa vitoshi. Ndipo nikajua kwamba Dar es Salaam hatuna hoteli nyingi, Zanzibar wana hoteli nyingi. Zanzibar nimehesabu wana hoteli 600. Dar es Salaam hoteli nyingi pia haziko kwenye maeneo mazuri. Kuna mwenzetu pale wamewekeza Rotana, ile hoteli mmeiona pale Rotana, si ndio? Nzuri sana. Lakini pale nje mara kibodaboda kimeelekea huku, mara hivi. Yaani bodaboda ukimpigia king'ola ndo anasimama katikati ya barabara. Taa nyekundu ikiwaka ndo anapita. Ya kijani ikiwaka anasimama kusubiri. Sasa very controversial vijana wa nchi. Polisi akifukuza hata anakoelekea anatoweka katika mazingira ambayo, na anaweza kulenga lori moja kwa moja, lori analenga bodaboda. Na unaweza kufikiria anakufa yule mtu wa bodaboda. Lori ndio linadondoka. Unajua?
And the window is very small. Kwa hiyo ningewashauri muingie kwenye PPRA website muone hizo draft regulations, kuna ya kusema mle. Sisi kama ERB tutasema na tutajaribu ku encourage, but the window is really short. Ninge encourage you should interest yourself in those regulations, kwa sababu zikipita it will be a long while before they are amended again. This is an opportunity for us. Haya tunayolalamikia tu generally tuweze kuwaelekeza vifungu gani vinang'ata, vifungu gani vinafungua mlango against our own people. If you read the PPRA Act, unaweza ukaona kuna baadhi ya clauses they are so strict on tenderers ambao ni local, lakini somehow not that strict kwa foreigners. For example, if you listened in to NeST, you are pre-evaluated at tendering compliance to 15 authorities. Imekuwa connected kwa 15 authorities. So you got to be clean before you even get a job. But there are some other countries which do not have as strict regime as we have. Kuna nchi kama Burundi hawana hata ERB kule, hawana a lot of things. Kwa hiyo maybe it would be easier for you to bid from that angle, kwa sababu hakuna hizo pre-compliance to so many authorities. Unakuja kuwa na post compliance baada ya kuwa awarded. Sasa we should see how to influence this regulation to require also foreigners to have to set shop in the country, so that wanatakiwa kuwa na hizo compliances before award, because after award you have that award ni utajiri mkubwa, unaweza ukafanya compliance kirahisi. Kwa hiyo PPRA wanatengeneza regulations tuji interest, sio baadaye tunakuja kupiga sema oh tunaonewa, lakini muda ndio huu. Hata NeST bado inajengwa. Kama kuna mahali pana kusumbua, sema, say now. Kwa hiyo tutaapa hapo na nitawapa mic Baadaye tutawapa mic wakati atakapokuja mgeni rasmi, wazee wetu waliojenga misingi. Kuna mtu anaitwa Sir Isaac Newton anasema, if I've seen any further is by standing on the shoulders of the giants. Kama nimeona mbele kidogo, nilisimama gorofani juu ya shoulders za giants. We have giants katika ERB ambao wameijenga toka 1968. Kwa wale walioko hapa tutawapa nafasi ya kusalimia. Tuna ndugu zetu pia kutoka Zanzibar, tutawapa nafasi kidogo. Nasir, nimemwona na dada.
Yaliyofanyika hapa, kumekuwa na maazimio, lakini kitu kimoja ambacho tulikubaliana, tulisema sasa tuanze kutekeleza yale ambayo tunayozungumza, yaani tufikie mwisho wa kuzungumza na tuanze utekelezaji ili tuweze kutimiza yale malengo yetu. For the benefit of those who cannot follow Swahili very well, I believe all engineers could follow English. There is now a renaissance in Africa where Africans are accepting and realizing that it's only Africans who will be able to develop Africa. This renaissance is all over in Africa. We have what we call, or what I call, people who are showing the way. Just like when Africa was struggling for independence in the 50s, in every part of Africa, there rose leaders like the Nyereres, Nkrumahs, Kenyattas, and so forth, who were showing the people direction. Some understood, some did not understand. Now, as we speak, there are engineers whom I know who are rising up. Some are in Tanzania, some outside Tanzania, who are rising up, telling us this is the way to go. So I'll name a few who are here and I know them. Okay? Engineer Kazawadi is one of them. Please, can you stand up? When he was introducing himself yesterday, he didn't say which country he comes from, but he says, I'm an African, I'm an East African. He is the president of the Federation of Engineering Organization in the whole of Africa. There's a lady engineer who has been recognized as the best lady engineer in this Africa. She's here today. Engineer Manicure, can you stand up? And among us, when he spoke this afternoon, I think all of us could perceive that this engineer has an insight which is beyond some of us. Engineer Joseph Simbakalia, where are you, sir? Naona ameshaondoka, lakini he's here. And then there are engineers who are maintaining low profile, but they were first engineers to be recognized by this country and being given official position. There's an engineer who is a professor of engineering who was appointed as Minister of Science and Technology, but he's maintaining a very low profile. I don't know, most of you may not recognize him, but I want him to stand up. Engineer Patrick Makungu, please stand up if you're still around. Yeah, he's there. So we need to recognize ourselves. We need to realize that it's only through ourselves that we could develop this country. Na mgeni mheshimiwa, ninaomba sasa nirudie Kiswahili.